Njooni nyie. Nyi kina mama vipi nyie? Nyie mnajifahamu mnajua kupigana? Njooni. Njooni. Yaani hapa sisi tuko fiti. Yaani hapa tuko fiti. Nyie mnaweza nyie mziki huu, mnaweza mziki huu. Mnaweza mziki huu. Mnaweza mziki huu. Pa. Pa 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 pa. Mnaweza mziki? Mnaweza mziki huu? Huu mziki mwingine.
Nyie ni wakina nani na mmefuata nini hapa?
Sisi ni wafanyakazi wa Mzee Shah. Tumetuma tuje kupaka nyumba rangi na kubadilisha vitu vya ndani. Vile vile tumebeba tukuachie funguo. Hii ndio funguo yenu mpya kuanzia leo.
Sasa hii inawezekana vipi mtu hayupo nyumbani kwake afu mnajichukulia maamuzi?
Dada, haya mambo mengine si yatuhusu.
Ni bodyguard.
Pole sana kwa changamoto zilizowakuta.
Usijali madam, kwa sababu ni sehemu mojawapo ya majukumu yangu ya kazi.
Ni kweli, ila hata kama ikiwa ni sehemu mojawapo majukumu ya kazi, bado nakupaswa kupewa pole.
Asante madam.
Mbona uko huku peke yako?
Muda mwingi wanapenda sana kukaa peke yangu, kwa sababu ninavyokaa peke yangu ndo huwa napata majibu ya maswali ambayo nawaza kichwani kwangu.
Vizuri.
Samahani madam, kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Niulize.
Hao watu wanaomtafuta Jeni ni wakina nani? Na kwa nini wanamtafuta Jeni?
Fanya kazi yako iliyokuleta na sio kuniuliza maswali yasiyokuwa na msingi.
Sala. Kukaa kulia na kuwaza hakuwezi kubadilisha mawazo ya yule mzee. Mimi nachokiona tu mama yangu, tumwachie tu hii nyumba, sisi tuende tukapambane kwengine. Naamini Mungu yuko pamoja na sisi. Sawa mama yangu eh?
Mama, hata mimi naamini Mungu yuko pamoja na sisi, lakini kitendo cha kuondoka kwenye hii nyumba tutakuwa tumerudi sana nyuma kihatua.
Sawa, tutakuwa tumerudi nyuma sana kihatua. Sasa wewe unahisi tutafanyaje mwanangu? Hmm?
Niachie mimi mama, nitajua cha kufanya.
Kwa nini tumesimama?
Tumesimama kwa sababu huko mbele tunapotaka kwenda sio salama.
Bwana wewe umeshaanza tayari. Sasa mambo gani haya?
Makonde, endesha gari tuondoke. Achana naye, usimsikilize.
Hakuna haja ya kwenda huko. Kata hapo kulia haraka sana.
Sasa kulia kufanya nini bwana? Toka hata tunakwenda shule.
Sasa wewe ni maamuzi yako. Utanisikiliza mimi au utamsikiliza huyu?
Nimesema kata kulia haraka sana.
Wewe. Tulia wewe. Wewe kama pepe nikumwaga ubongo sasa hivi. Ah, vipi? Hapo. Eh. Shamba.
Katika siku zote leo umenichukiza sana. Yaani kunileta shule mimi na bajaji.
Najua umechukia kuliko siku zote, lakini mimi sijali hilo. Nachojali ni usalama wako tu.
Sawa. Mimi nikajua umeshaondoka, kumbe bado upo.
Yaani mama, leo nimeamka najisikia ni kuumwa umwa. Sijisikia hata kwenda kazini. Yaani najisikia kabisa siko sawa.
Sasa kama uko sawa, si upumzike mwanangu.
Mama, si unajua tena hizi kazi za kuajiriwa. Afu isitoshe sijaomba hata ruksa. Acha tu niende hivyo hivyo tu mamangu.
Samahani kwa. Ah, bila shaka wewe ni mwalimu wa hii shule.
Ya, mimi ni mwalimu kwenye hii shule. Nikusaidia nini?
Nilikuwa nataka kujua kwamba Madam Sara leo amekuja shule.
Madam Sara. Madam Sara ndo nani?
Sara.
Usinishike, niache.
Pole sana kaka. Vipi? Ndo wife nini?
Nisamehe sana Frenki, najua nimekukosea sana, lakini ni changamoto tu ndo zilinifanya nakuwa hivi.
Hello? Hi.
Hi.
Are you okay?
Yeah, I'm okay.
Madam Sarah, right?
Yeah.
My name is Samhina. Mimi ni mwalimu mpya kwenye hii shule.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
We.
Haya, kulikoni saizi na mabegi? Unaenda wapi?
Naenda kujipambania na maisha yangu mwenyewe.
Kujipambania? Anastasia, hivi kuna kitu gani ambacho umekosa hapa ndani? Kuna nini ambacho umeshawahi kusema unakihitaji mimi nikakunyima? Mpaka leo hii unatoka muda huu na mabegi yako mkuku mkuku unaenda mtaani kusema kujipambania. Unajua maisha wanaishi watu? Unajua mtaani kuna kitu gani huko kinakusubiria wewe, binti kama wewe usiokuwa na akili? Unajielewa wewe? Unaelewa unachokifanya? Hebu acha upumbavu wako hapa, rudisha begi ndani. Jinga mmoja wewe.
Labda nikwambie tu bro, kama unataka nichukue ile begi langu na nilirudishe ndani na mimi niendelee kuishi katika hii nyumba yako, basi huyu hapa aondoki. Lakini kama utaendelea kumng'ang'ania kama unavyofanya, basi leo ndio itakuwa mara ya mwisho mimi kukanyaga katika hii nyumba yako. Muwe na usiku mwema.
Unamwona lakini akili yake? Unaiona akili yake? Anajipambania nini huyu? Huyu mtoto kashakuwa mwenda wazimu huyu. Hayo ni mabangi anavuta. Wewe Anastasia. Ha! Ameenda.
Mimi naona muda wa maombi umeshapita na Machabu nilishamkabidhi mama yangu.
Lakini
hakuna cha lakini.
Siwezi kukubali jambo kama hilo. Una haki ya kumchagua mtu wa maisha yako mwanangu, lakini sio kuolewa kwa kulazimishwa, kuolewa kwa kulazimishwa, kuolewa kwa kulazimishwa.
Sasa nafikiri mimi ndo sababu ya kila kitu. Tangia nimekuja nyumbani kwako, mimi ndo nimekuwa sababu ya kuleta matatizo. Kaka, nampenda sana Anastasia, napenda sana kuona furaha yake, na kama mimi ndo sababu mpaka yeye anaondoka, basi mimi nasubiri kukuche. Kesho nitaondoka mimi ili Anastasia aweze kurudi.
Hapana Mwina, hauna sababu ya kuondoka. Huyu Anastasia anataka kutikisa kiberiti. Hivi anafahamu kuna kitu gani kinamsubiri huko nje? Anajua maisha ambayo wanaishi mabinti ambao hawana akili kama yeye. Sikiliza nikwambie, yeye si mtoto analilia wembe, unamwacha. Mwache mkate, kwa sababu ukimzuia ataona kama unamuonea. Kwa dawa yake ni kumwacha mkate, alafu ndo atakuja kugundua kwamba kumbe kaka aliniambia kitu hichi, alikuwa anamaanisha hivi. Mwache, mwache, wewe usiondoke. Acha mimi nikapumzike. Kesho nina ratiba mapema sana. Uwe na usiku mwema.
Oya wewe. Wewe. Amka wewe, mtoto wa kiume unalala mpaka saa hizi rafiki yangu. Dogo anatakiwa apelekwe shule. Ah.
Mwambi madamu nangu siko sawa, umeona? Yaani mwili umeona wote unahuma huu, alafu we niguse tu hivi umeona wa moto, yaani nje nimepandisa homa. Sasa mi nelo siwezi kumpeleka shule Jeni, aende tu mtu wowote yule.
Wewe unaogopa bastola. Wenzio sisi bastola ile pale kama manati tu. Mtoto wa kiume unakuwa mwoga namna hii? We vipi bwana? Alafu uje una mdomo mdomo lakini muoga. Mimi sina kuangalia.
Madam, nimemwamsha lakini bado anajisikia vibaya.
Anajisikia vibaya vipi tena jamani?
Usijali madam, mimi nitaenda naye. Mwache tu aendelee kupumzika.
Ah, mwanangu, naweza nikakupa kampani tu. Likitokea tumbili kama la siku ile, tunakiwasha tu. Pa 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 pa. Ish.
Jeni, tuondoke. Sio kwenye gari, tunaenda na bajaji, ipo hapo nje.
Bajaji?
Ndiyo, bajaji.
Kwa nini mwende na bajaji?
Hii yote ni kwa ajili ya usalama wake madam, ndio maana tunaenda na bajaji. Jeni, tuondoke. Twende.
Habari yako mama?
Salama.
Vipi? Mbona unalia? Kuna shida?
Ndiyo, ipo shida.
Shida ipi hiyo?
Mwanangu hajarudi nyumbani tangu jana. Kwa hiyo nimekuja kumuulizia hapa kazini kwake ili nipate taarifa zake. Lakini taarifa nilizozipata, hajafika hapa tangu alivyoondoka jana.
Pole sana mama yangu. Huyo binti yako anaitwa nani?
Anaitwa Sara.
Sara?